Bwana, siku nyingine kabisa kabisa, namalizia mwezi burudani
Tunamaliza maliza mwezi. Mwezi Mei, bye bye. Yeah.
sawa kabisa.
Yes.
Na kama kawaida bila kupoteza muda.
Na
Na mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tunakuletea kipindi kingine cha uchambuzi wa magazeti. Sisi ni wako wa magazeti ndani ya magazeti. Na bila kusahau, mimi ni mchambuzi wako kutoka Nyak City na mwenzangu.
Wakaseki.
Naam, kama kawaida, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii kupitia channel ya LADIB TV, tunakuomba gusa neno subscribe, kisha comment, like na kushare ili na mwenzako aone kinachojiri. Na tashwishi,
Tashwishi kabisa.
karibu tuangalie.
Acha tuanze.
Ndio
Mwana Spotenga, mwana spoti, mwana Spotenga wamekoma.
Mwanaspoti anasemaje? Mwanaspoti wamekomaa, ndio
Mayele kulipwa milioni 53 kwa mwezi, 53 kwa mwezi.
milioni 53 kwa mwezi. Kuna timu na mhitaji eh?
Yeah. Kwa tetesi tetengwe kwa tetengwe Al Hilali ya Sudan inamtaka mwamba huyu, mwamba huyu inamtaka mshahara kwa mwezi milioni 53.
Ndo wamekomaa, wamekomaa, wamekomaa. Ndio Al Hilal ya Sudani na mtaka mwamba milioni 53 mshahara tu kwa mwezi, milioni 53
Rastamani wa Yanga anaweza kuzichota, anaweza kuzichota.
kuzichota, ndio
Yanga kuramba biliona na mshehe, wakimsajili Mayele, wakimuuza utajiri mchezaji wao wanamsajili, wakimuuza wanapata biliona na ushehe.
biliona na ushe Mayele wanapata biliona na ushe, wanamuuza na ushe.
Wakati huo Chivara anajadiliwa
Ndio Chivavilo
swala yule mchezaji wa kule wa Afrika Kusini kwa Madiba, Garanti
wa kule inaitwa Garant, yule mshambuliaji aliyekuwa analeta upinzani kwa Mayele.
ni Garanti kumbe
Garant, so Garant, Garant ya
kumlazi. Mwana Spotenga anaendelea leo leo.
ndio
Simba Sport Club Dar es Salaam hiyo pale Msimbazi Boyo yafuata beki Ivory Coast, yafuata beki Ivory Coast.
mwana Simba mwekundu wa Jangwani, hivi ni mwekundu. Coast. Baba Simba amesafiri masafa, ameamua sasa,
Ameamua, anajipambanua, anaonyesha sharubu zake.
anajipambanua Simba.
Ivory Coast kuchukua chuma mbali mbali.
Ivory Coast ni karefu Sasa ndio Firi
Firi firi, uhakika Simba wakaa na kocha kujadili.
wamjadili Firi,
Kocha na Firi ndo wanajadili ya namna gani msimu unaenda.
wanajadili. Nikafikiri labda viongozi wa Simba wamemfuata kocha, wanazungumza
Namna Firi yuko fresh,
yuko fresh sasa, anazungumza na kocha, ni mwendo wa masaluti tu.
yuko sasa ya msimu huu hapa. Mabosi Geita waanza na huyu Panga hiyo wanaanza kusafisha Panga naona na Geita na Singida Big Squad wameanza na wao na Uganda, wanasafisha wanasafisha.
Jenerali Firi nani wanasafisha magugu, wanatoa magugu, wanatoa magugu, magugu wanatoa, wanabakiza kilichonona.
Wamachinga Spoti, Wamachinga Spoti, Master Yanga waahidi kulipiza kisasi Algeria, vizazi USM Alger wamejipambanua, wamesema hawakubali kabisa, wanahitaji goli ziwili,
Wamachinga kama kawaida, kama kawaida yao, kama kawaida yao ni kusafiri na kuuza vyombo. Ndio Alja mwamba, ndio hawakubali kabisa mpaka walipize kisasi. Wanataka kulipiza kisasi.
goli ziwili na wao
Kisasi Algeria kinahusu.
no.
Itawezekana? Itawezekana tena, itawezekana.
Tutaona
Tusubiri tuone nini kitajiri tarehe 3 Jumamosi itakuwa Jumamosi, ikiwezekana watutazame kwa jicho la pili, tuna hamu nayo.
Juni 3, Ijumaa Moskonga ya wiki.
Uhuru anasemaje?
Uhuru kweli daima, uhuru kweli daima.
Uhuru kweli daima, ndiyo uhuru, ndiyo
Mbinu mpya Yanga, mbinu gani?
mbinu mpya Yanga.
Zipi? Wapi?
Yeah, kwa nani?
Soma, fuatilia gazeti hili.
Nabi aongeza maarifa kede kede, mengi ameongeza Nabi, mengi amejaza.
Maarifa yameongezwa mengi ya kutosha, mengi
Hapa nahisi wanaongeza ubunifu.
Kabisa. Namna jinsi gani ya kumkaribu
Ile game ya Tanzania ilivyokuwa, walipungukiwa na kaubunifu, sasa anaongezea maarifa.
walipungukiwa ubunifu fulani hivi. Swadakta
Yatanguliza kigogo kigogo shukuku kigogo Algeria.
mashushu shu
Wamesema hawakubali, wanakwepa fitina zote za Waarabu.
hawakubali, hawataki makona makona, hawataki makona makona,
Waarabu temu hii mtaponea chocho porini.
hawataki makona makona.
Hey, kuweka
Sasa wameamua kutanguliza vigogo ambayo wanaenda
shushushu kutosha.
wewe Waarabu wana kazi ndiyo.
Takwimu zaongeza mzuka. Takwimu gani?
Takwimu zile za ushindi ugenini zaongeza, zimeongeza, yes, wanakinukisha.
Ugenini, ugenini Yanga wanakinukisha. Ugenini Yanga wanafanyaje? Wanakinukisha. Majira Spotenga, Majira Spotenga, majira ya asubuhi, majira ya asubuhi kwenye michezo.
Majira ndo kama haya sasa, ndo kama haya tunakuletea majira na muda kama huu unapata kilicho bora kabisa, ndiyo
Simba kufanya kufuru usajili msimu mpya. Wachezaji wanaowataka Simba ni wa kiwango cha juu, kiwango cha hali ya rami
cha hali ya juu, kiwango ambacho kitafanya Simba iogopeke,
kabisa.
sio
Hapo ni Super League, wanazungumzia Super League, wanazungumzia ligi ya ndani NBC, Azam Sportenga Federation, Mapinduzi
ligi, ndio BC, ndio ndio Mapinduzi Cup, hadi Mapinduzi.
hadi Mapinduzi. Simba wana sifa.
Simba wana hasira, ndio
Wachezaji Yanga waahidi makubwa Algeria, wanasema lazima litakufa jitu, ndege ya mama itajaa mashabiki.
waahidi makubwa Algeria, ndio jitu mashabiki tashwishi mama itajaa mashabiki.
Tashwishi kabisa. Ndege ya mama itajaa mashabiki.
Wacha tuone anasemaje huyo.
Habari Leo michezo, Habari Leo michezo.
Habari Leo, michezo na burudani, michezo na burudani, anasemaje huko?
Mgunda alitabiria makubwa Yanga Algeria,
Mgunda ndiyo aitabiria makubwa Yanga
makubwa Yanga Algeria.
licha ya msemaji wa Yanga yule kabwana kadogo kadogo ule kumsema vibaya Mgunda, lakini bado anaonyesha uzalendo, anaonyesha utu na thamani yake kwa klabu.
Mzee Mgunda ana kabisa kabisa.
Jamani, wala wana kazi kubwa,
Waarabu wana kazi, Waarabu mna kazi.
tusubiri. Ndiyo
Safari ya Yanga Algeria yaiva. Safari imefanyaje? Imeiva.
imekwiva, yani kama
Muda wowote kuanzia sasa wanafanyaje?
wanaondoka
Wanaondoka. Serikali imetia uzito, uzito wa Yanga.
imetia uzito kwenye safari ya Yanga, ni pamoja na kutia uzito kwenye usafiri.
Ndege ipo, mashabiki wapo, kila mtu ataenda.
Ndege ipo wa kutosha na viongozi pia naisu
Sishangai kumuona Makianga kwa mara ya kwanza Algeria.
akibana ndege
Wasishangai kumuona Kigeregere akikwea pipa.
Kigeregere akikwea pipa naye kwenda Algeria.
Kazi ya mama hiyo, kazi ya mama hiyo.
Kazi ya mama ndiyo. Tashwishi.
Nihitimishe na nipashe,
Mbona mapema Nipashe anasemaje?
nihitimishe na nipashe, nipashe michezo, nipashe michezo.
Nipashe anasemaje huyo? Nipasho na burudani, na burudani kabisa.
Yanga yatanguliza mashushu na shoho Algeria.
Mashushingo
Yanga watanguliza mashushu na shoho Algeria.
waenda kusaka hujuma
Lengo kukwepa hujuma za Waarabu kuelekea mchezo wao wa marudiano second leg kwenye fainali.
na hujuma zipi hizo? Hujuma gani hizo? Tutazijua.
Hujuma wanazozitaka Ni hizo hapo.
Ndiyo.
Nimehitimisha mwenzangu Mwenyekiti.
Ah. Kama kawaida na kama ilivyo ada, sisi kama kawaida tushakupa kilicho bora kabisa na kunona mbele ya masikio yako.
Tumemaliza, hatuna la ziada.
Hatuna la ziada. Sisi ni wachambuzi wako wa magazeti ndani ya magazeti.
Wa magazeti ndani ya magazeti. Bye bye.